Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, eza Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Langu jina niite Amida Kabange. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tupo kilioni, tumekuja kuhudhuria katika kilio cha baba yetu aitwaye kwa majina yafuatayo KINENGE BONIFACE, ambaye alifariki hapo tariki 19 za mwezi wa 5 mwaka 2022. Kilio kinapatikana nyumbani kwake ambapo tupo. Kibenge TV nzima imekuja kuhudhuria. Hatujajua mazishi itakuwa ni saa ngapi. Baadaye kidogo tutazungumza na wahusika ili watuambie watafanya mazishi saa ngapi. Karibu pia, endelea kufuata vipindi vya Kibenge TV maana utakwenda kuenjoy vya kutosha. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilikwambia tukiingia ndani tutakutana na wahusika ambao wanahusika na kilio, watakwenda kutuambia kuhusiana na mazishi na vitaendeleaje. Nikukumbushe tu ndani tuko kwenye nyumba ya marehemu ambaye amefariki. Haujambo?
Jambo sana,
Mimi nasema pole kwanza kwa msiba ambao mmepata. Sisi Kibenge TV nzima inatoa pole kwenu.
tumekwisha poa.
Unaweza kutuambia kwanza marehemu alikuwa anaitwa kwa majina gani na amefariki akiwa na miaka mingapi?
Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la KINENGE BONIFACE Mugiro. Alifariki siku ya ine tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022.
Marehemu alifariki alikuwa anaumwa au?
Marehemu aliumwa, aliugua muda wa siku 4 na kisha akafariki.
Na wewe ambaye naongea naye hapa saizi ni nani katika familia ya marehemu?
Ni mjukuu wake katika familia.
Labda unaweza kutupatia ratiba ya mazishi ya marehemu itaendekaje? Ratiba yake.
Mazishi ya marehemu imepangwa kama hivi. Kwa saa hii leo tariki 21 mwezi huu mwaka huu, moro iko kwenye morgue ya hospitali generale ambayo tunatarajia kwenda kuchukua na kuileta mahali hapa nyumbani. Kutafanyika ibada na kisha ibada kunafanyika maisha ya marehemu, na kisha maisha ya marehemu kunakuwa hotuba mbalimbali, na baadaye tunaelekeza mwili kwenye makao ya mwisho hapo Kala Kagando.
Asante. Marehemu pia amefariki, aliacha watoto wangapi?
Marehemu aliacha watoto 10 walio hai.
Na mke wake je?
Mke wake iko hai Apoline.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Nadhani umeshasikia ratiba nzima ya kilio cha marehemu. Tunatoka hapa nyumbani kwake, tunaenda Montreal kwa kuchukua mwili wake na kuileta nyumbani. Baada ya kuileta nyumbani, wanafanya ibada pia na kusoma maisha ya marehemu, alafu baadaye ndio wananyanyua mwili wake na kuipeleka fasi ambapo inastahili kupumzika makaburini. Itakuwa ni Kala gise wanavyosema. Naam, usitoke kando ya TV yako, endelea kujiunga nasi maana utakwenda kujua mengi kuhusiana na kilio ya baba yetu ambaye aitwaye kwa majina Boniface.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Au mpenzi mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu hapa ambapo tuko katika hospitali kuu ya Generale ambapo tunakuja Montreal kwa sababu ya kuja kuichukua maiti hai za mwili ya baba yetu kwa jina la Boniface. Jiunge nasi mpenzi mtazamaji, tutakwenda kujua mengi maana tupo hospitali. Tukiondoka tutaondoka sisi wote. Vyote ambavyo vitafanyika utakwenda kuvitizama katika TV yako Kibenge TV. Asante pia na karibu, uendelee kutufuatilia.
Acha
Kuna neno linalotendeka usitojua wewe. Unajua kwamba papata pumzishwa katika tarehe ya jana, na sasa tunakuwa na ule mwili ambao umesema hufai kitu, ni roho ndiyo iletayo uzima. Tangu Baba, tunahitaji kwamba ulete faraja katika jamaa, katika watoto, katika kanisa na mkutano. Na sasa tunataka kutia mwili wako katika serikali. Wewe mwenyewe Baba tulinde, na wakati wote ibada yake itakayofanyika tuwatakushiriki. Tunaomba hivyo sababu utakuwa pamoja na sisi katika yote kupitia jina lako Yesu. Amen.
Leta ile makuo, si wewe nani?
Mubike koko bamali mubika mtu ala na yenu
Babike
Tuyaje hano kwa
musigike yo
Lakini na mirondo bashwa bainsiste kuti muyambike yobe.
Nani?
Ndio.
ushushe kule unaonekana
Ndio. Mkuu, haitawezekana.
anasha kauka.
Mzee alishakauka wanaomba.
Ile ile siku kama inafanya.
Ile siku balimnawisha.
Niangue sasa.
Nikiwa
Fanya kwanza, fungua.
Kuangalia na tunatoka, kuangalia tunaenda. Tuombe mara moja. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Muda huu tunataka elekea nyumbani kwenye ibada, tuongoze katika safari tufike kwa amani, na kazi zote ambazo zitatendeka zitendeke katika uongozi wako, kwa jina la Yesu, amen.
Wa marehemu unatoka monchwari moja kwa moja tunaelekea mpaka nyumbani. Baada ya kutoka nyumbani mpaka makaburini ambapo mwili wa marehemu utalazwa. Kumbuka mpenzi mtazamaji, katika dunia tumeletwa, tumeumbwa kwa ajili ya kuja kufanya kumwabudu Mungu hapa duniani. Wewe ambaye unakuwa unachukua muda wako unaifanyia starehe, unasahau kuwa unaweza ukafa leo au kesho. Iga mfano mpya kwa baba yetu ambaye mwili wake umelazwa leo, iko kwenye Sanduku wanakwenda kumzika. Hakutegemea kuwa inaweza kumtokea, lakini kwa sababu iliumbwa na Mwenyezi Mungu ndo ameumba kifo, ndio maana leo tunaenda kumlaza mahali ambapo anastahili kuishi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, endelea kujiunga nasi, utakwenda kujua mengi, maana hii ni Kibenge TV. Utajua mengi zaidi. Asante. Nikukumbushe tu wangu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni baada ya kutoka Montreal ambapo tunatoka kuchukua mwili wa marehemu.
Na hapa ambapo tulipo tena ni nyumbani kwake, ambapo amekuja kwa mara ya mwisho kwa ajili ya kulaga familia yake, pia kuiaga nyumba yake ambayo aliipenda zaidi, lakini Mungu amempenda kuliko jinsi yeye alivyowapenda watu wake. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, endelea kujiunga nasi. Kama unavyoona watu wako kwenye huzuni kubwa sana, kwa ajili wamoja wanalia babu, wengine wanalia baba yao, yani kila mtu kwa tofauti kabisa. Endelea kujiunga nasi wangu mpendwa Kibenge TV, utakwenda kujua mengi zaidi, maana ndo wanaanza ibada sasa kwa sababu ya kwenda kuuacha mwili wa marehemu mahali pake. Mimi tu nitoe pole pia na nimwombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze nafsi yake mahala pema peponi, maana ndipo kiulimwengu. Asante pia, endelea kutufuata.
Ilifika ya kwamba wa mtoto wamtafutie mahali ya kuja kuikaa hapa kwa Kiyaya, na walimjengea na alianza kukaa kwa muda mchache hapa kwa Kiyaya. Na katika kukaa hapa alikuwa akiwa na mwili mzaifu dhaifu, na katika hali ya mwili udhaifu dhaifu alihitaji kuonana na mchungaji wa kanisa la WTM CEPAC Kiyaya. Haikuwezekana, maana yeye naye alikuwa amesafiri, hakuwa hapa. Na mara moja katika usemi wake wa kinywa alibidi aite watumishi kutoka kanisa la Nazareti Uvira waje tusaidizane na kanisa la Kiyaya kwa ajili ya maisha yake ya kiroho. Na tulifika pale tukatimiza kazi hiyo, na jambo ambalo tulimshukuru Mungu sana, katika kinywa chake alikuwa anasema kama vile mtu mwenyewe hawezi kutuacha kwa siku hizi. Sauti yake alikuwa akisema na mwenye iko nje anasikia. Na lenye nilibana zaidi mule nikasikia, ikiwa nilitafuta mchungaji wa Kiyaya, huyu mchungaji wa Kiyaya tuliishi naye, alinilea. Ikiwa yeye hawezi kunijua tena, lakini mimi ningali namjua. Kwa hiyo akatengeneza na tukaomba Mungu na mambo yote tukamshukuru Mungu kabisa, tukaona heri mwisho kuliko mwanzo. Amen. Na kwa hiyo tunaachia usukani, kanisa la Kanga linakuwa hapa, watuongoze katika kipindi hiki. Amen.
Watulie, watulie watu wote katika hii mkutano inakuwa hapa ili tuendeleshe kazi. Mbele tunaanza na maombi ya huyu mchungaji ambaye anakuwa pembeni yangu hapa, anatuanzia katika maombi.
Bwana Yesu, tunakuwa hapa kwa lile ambalo umekusudia peke yako kwamba siku ya leo na tarehe ya leo na saa kama hii tutakuwa hapa kwa ajili ya kumuaga baba yetu Bonifasi ambaye ameweza kumaliza safari salama. Na sasa tunakuwa hapa Yesu tukihitaji kwamba peke yako tukaribie, sababu wewe ndiwe mwanzo na mwisho. Wewe utakuwa pamoja na sisi katika mambo yote hapa, na zaidi tunaomba kuleta faraja katika jamaa hili, fariji mama na watoto, fariji kanisa na mkutano wote, na neno lako Ambalo tunataka kulisikia hapa nalo litusaidie, sababu sisi sote ni wasafiri na wageni, lipate kutubadilisha ili siku moja tutakapotoka katika mwili tukulaki tupate ule uzima wa milele. Tunashukuru maana utatushiriki hapa na kuanza nasi na kumaliza nasi katika jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen.
Ndio tunafungua mwimbaji wa namba za wokovu 175. Shamba la Mungu limeivya.
Ndio.
175. Shamba la Mungu
Limeiva, li tayari sasa.
Kwani
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa utakatwa ukichipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Amen.
ndio huyu mwandishi Ayubu anataka kusema habari za mti kukatwa na kushipuka na mashipukizi yake hayatakoma. Ni kusema tutakufa ikiwa tunakufa katika Kristo Yesu, siku moja tutafufuka. Bwana atubariki. Amen. Ndio tunataka sasa, tunaenda haraka haraka kufuatana na saa zetu zinasonga au zinayoyoma. Tunahitaji pasteri mmoja kutoka Neema na Kandongo iko pale nyuma, ataomba Mungu na tunakaribisha mhubiri wetu.
Twakuyivuga Mungu Data Rurema ishona hamwe Yesu Kristo mukiza mwitu kino kinyosa twadeta kongwa kwiyi mikono yo twako tugikore ku musiku mwazene nabo mukera yeitu atangizajya na hamwe Yesu Kristo gashanire zinyimbo z'oboreze gashanire ibigambo kerere yasomwa gashanire rindi rigakisomwa mu izina lya Yesu Kristo ureke rirete buhoreze mwiyimbaga iyasigwa hamwe urugo mwana buhamba yagirwa ureke rihoreze mu maneno gwoshi data na maworiya ahoreze mukatika izina lya Yesu Kristo koko ko tuwahuna ututabare mukatika izina lya Yesu Kristo rukiza rwetu. Amena.
Asubuhi. Karibuni. Haleluya. Tunasema jambo kwa mkutano. Tunashukuru Mungu ikiwa Mungu ametulinda na tumepata mwanga huu wa asubuhi. Hata tuseme asante kwa Mungu. Mimi kwa majina ninaitwa Pastor Masuzo Nandende kutoka kanisa la UTMC Pake Nazareti Uvira. Basi bila kukawia, saa zetu zinakimbia, tufungue mara moja Biblia tusome neno la Mungu. Tufungue Biblia, barua ya Paulo mtume kwa Warumi, sura yake ni 14 mstari wa 7 hadi 12. Ndugu mwalimu Badesiri, tusaidiane tusome hapo.
Tunasoma neno la Mungu Warumi sura 14 mstari wa 7 hadi 12.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu
aishiye kwa nafsi yake,
ambaye anayeweza kuishi kwa nafsi yake,
wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
tena hakuna mtu afaye tena kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi,
Kwa maana kama sisi sote tukiishi,
twaishi kwa Bwana, au kama tukifa,
twaishi kwa Bwana, wala kama tukifa, twafa kwa Bwana.
twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa,
Basi sasa, kama tukiishi wala tukifa,
tu mali ya Bwana.
sisi ni mali ya Bwana.
Maana Kristo alikufa akawa hai
Maana Kristo Yesu alikufa akawa hai.
tena, kwa sababu hii
Tena kwa sababu hii,
awamiliki waliokufa na walio hai pia.
jambo kubwa, kwa sababu ya hiyo awamiliki walio hai na waliokufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe anamiliki walio hai na waliokufa. Ndio maana kama unaishi, unaishi ni kwa Bwana. Kama unakufa, unakufa kwa Bwana.
Amen.
Kama hivi Baba Boniface leo amekufa, anakufa kwa Bwana. Sifa kwa Mungu.
Amen.
Ndio maana kama tuko, kama tunaishi, kama tunatembea, kama tunakula, kama tunavaa, kwa sababu tunaishi kwa Bwana. Bwana tusaidie.
Amen.
Soma ndugu.
Lakini wewe je,
Lakini sasa wewe je,
mbona wamhukumu ndugu yako?
mbona unahukumu ndugu yako?
Au wewe je,
Wala wewe je,
mbona wamdharau ndugu yako?
tena mbona unajaa madharau, unadharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Ndiyo shida, kwa sababu kila mtu, baba, mama, kijana, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu,
Kwa kuwa imeandikwa,
kwa sababu imeandikwa,
kama niishivyo anena Bwana,
kama niishivyo asema Bwana,
kila goti litapigwa mbele zangu,
kila goti la mtu, kila mtu, kila binadamu atasimama mbele za Bwana.
na kila ulimi utamkiri Mungu.
Kila goti litakunjwa na kila ulimi utamkiri Mungu.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu
atatoa habari zake mwenyewe
atatoa ripoti yake mwenyewe kwa matendo aliyoyatenda. Ikiwa ulidharau ndugu yako, utatoa ripoti.
mbele za Mungu.
Ikiwa ulihukumu ndugu yako, utatoa ripoti.
Amen.
Ikiwa ulimsengenya ndugu yako, utatoa ripoti.
Mbele za Mungu. Mbele za Mungu.
Ikiwa ulitembea vibaya, utatoa ripoti.
Mbele za Mungu.
Ikiwa ulitembea katika ukahaba, utatoa ripoti.
Mbele za Mungu.
Ikiwa ulikuwa mchawi, utatoa ripoti.
Mbele za Mungu.
Hiyo muda iko, saa ziko. Ndio maana ikiwa tumemilikiwa na huyu Yesu, ni lazima mtu kujitayarisha, kujiweka tayari mbele za Mungu.
Amen.
Kama ungali unapumua, ujiweke tayari, nijiweke tayari.
Haleluya.
Umemaliza usome
Ndio nasema
12.
kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Amen.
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 Kila mtu atatoa ripoti, lakini nataka nikwambie tu, unazingatia
Katika maisha yako. Haleluya. Neno tunakuachia, utaenda nalo nyumbani, ukumbuke katika maisha yako unazingatia nini? Watu wengi wanazingatia usherati, watu wengi wanazingatia kiburi, watu wengi wanazingatia kujiona, watu wengi wanazingatia uchawi. Hawa watu wote ambao wanazingatia uchawi, mbingu hawaendi. Lakini nataka nikwambie ndugu mpendwa, baba, mama, uzingatie Yesu. Sifa kwa Mungu. Amen. Baba Boniface alikumbuka katika maisha yake, akakumbuka, akasema, akatazama kwenye anakwenda, akaona mbele kuna shida, akakumbuka, akamzingatia Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na alipomzingatia Kristo akakumbuka. Kuzingatia ni kushika, ni kubana, ni kujikumbusha. Unasema nizingatie jambo hili. Ndio maana unakutana wachawi nao wanazingatia uchawi wao, lakini sisi wakwenda mbinguni tuzingatie Yesu wetu. Haleluya. Mungu atubariki. Amen. Abariki.
Sasa tunataka kuendelesha, tunakuwa wakati wa hotuba mbalimbali, na hizi hotuba mbalimbali, namba ya kwanza nataka kuita yule aliyeandika maisha ya marehemu, anafika hapa kuisoma.
Maisha ya marehemu KINENGE BONIFACE Mugiro, mtu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo zajaa tabu. Ni katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 14 mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Pamubere tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka wa 1939. Majina. Marehemu alibahatika kuitwa kwa majina yafuatayo: KINENGE BONIFACE Mugiro wa jamaa la Bahamba. Wazazi. Marehemu wazazi wake waliitwa kwa majina yafuatayo: baba yake Bikuliza Kanyana wa jamaa la Bahamba na mama yake Mbaliro Kahagatwa wa jamaa la Bashimbi. Wote wawili ni wa marehemu. Masomo. Marehemu amesoma masomo ya msingi na kupata cheti yake certificat ya études primaires kwenye shule la EAP Lemera, yani École d'application. Maisha ya kiroho. Marehemu KINENGE BONIFACE Mugiro alimpokea Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi kwenye kanisa la MLC Mission Libre Suédoise mnamo mwaka wa 1998, na kwa leo linaitwa Wichem CEPAC. Ndoa. Marehemu KINENGE BONIFACE Mugiro alifunga pingu za maisha na mke aitwaye Apolina na Baruma wa jamaa la Bashimbi mnamo mwaka wa 1959. Uzazi.
Marehemu KINEGE BONIFACE pamoja na Apolina na Baruma wamebahatika kuzaa watoto 12, wanaume 6 na wanawake 6. Waliofariki ni watoto 3, wanaume 2 na mwanamke mmoja. Walio hai watoto 9, kati yao wanaume 4 na wanawake 5. Kabla ya kuunga ndoa na huyu Apolina na Baruma, alikuwa amezaa mtoto mwingine mmoja wa kiume kwa mwingine mwanamke ambaye hakumfikisha ndani la jamaa. Kazi ya marehemu. Marehemu KINEGE BONIFACE alijaliwa kulisha jamaa hili aliyopewa na Mungu kwa kazi zifuatazo. Mnamo mwaka wa 1962 hadi 1964 alikuwa jeshi la Mlele. Mnamo mwaka wa 1964 alikimbilia Burundi na hapo alichuruza kombo na mbuzi. Mnamo mwaka wa 1968 alichuruza nguruwe pamoja na ndugu yake Mbwe Enoch pa Burundi. Mnamo mwaka wa 1972 alikuwa mseremala na kazi mbalimbali za mikono. Mnamo mwaka wa 1975 alichuruza ng'ombe katika soko ya Kiringe. Mnamo mwaka wa 1984 alichuruza kahawa kutoka Kongo kwenda Burundi. Mnamo mwaka wa 1988 konseye na jije wa grupema ya Kigoma. Mnamo mwaka wa 1902 aliitwa kwenye kampuni ya sekreri ya Kiliba. Mnamo mwaka wa 1907 amebarikiwa kuchaguliwa shemasi kwa kanisa la WTM CEPAC Nayoji Kanga. Mnamo mwaka wa 1998 hadi 2001 alikuwa mzalendo Mai Mai na mshauri ya kamati ya mzee Bidalira na Kihumbi Parugeje. Mnamo mwaka wa 2021 alibarikiwa kuliunda kunji ya upatanisho wa jamaa lake lote la Kanyana na Rubaza, Hondwa na Mgerangabo. Kizazi. Marehemu KINEGE BONIFACE Mugiro amebahatika kuacha watoto 10 walio hai, wanaume 5, wanawake 5, wanjukuu 70, wanjukuluza 78. Kwa jumla aliacha jamaa la watu 158. Marehemu KINEGE BONIFACE Mugiro ameishi miaka 83. Sisi jamaa la marehemu, ndugu na marafiki pamoja na kanisa, Tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Mbalimbali. Ngoja kwanza nisome programu yote na kila watu watajiandaa kwa nafasi yao. Kisha hii maisha ya marehemu tutasikia mtu wa kanisa la Kanga kutoa neno, mtu mmoja wa jamaa la Bahamba anasema neno, mjomba anasema neno, bibi yake anasema neno, watoto wake waume na wa kike watakusanyika pamoja na mtoto mkubwa anasema neno, wakwe watasema neno, wajukuu watasema neno, Lubunga Kabere watasema neno, Waitidia watasema neno, marafiki na majirani watasema neno. Kisha tutafunga na watu wa serikali. Sasa tunaasha nafasi kwa kanisa la Wiche Msepake na Utikanga, yule mjumbe atasema, anasimama.
Ndiyo, kwa niaba ya kanisa la Wite Msepake na Yotikanga, sous-centre ya Kigoma, district ya Lemera. Sisi kama district ya Lemera tunafurahi sana. Kuna tendo moja ambalo district ya Uvira inaonyesha. Sisi Lemera tunazaa, Uvira na leo. Si hivi wapendwa? Juu unaweza ukazaa mtoto unakosa mlezi, mtoto atakuwa kilema, atakuwa kishetani vile wamesema. Juzi juzi nilipita tena hapa mwezi wa kwanza kwenda Kalemi kwa majeshi namna hii. Nilisema hili neno pia kwa Kalemi. Sisi tunazaa na ninyi mnalea, kumbe tunashirikiana katika neema ya Kristo. Mungu awabariki. Huyu baba jinsi kanisa la Kanga lilimzaa likamlea likamkuza kabisa, akawa mtu mzima. Wakati aliamua kubaki huku, yeye hakuomba recommendation kama vile wengine, nataka nihame nihame nihame, na bado hajakawa, alibaki tu hapa. Juzi juzi, siku ya tatu, tunasikia mtu yenu anaaga dunia. Tukajiuliza, je, mtu huyu amehama namna gani? Sasa tulifika hapa, tulikuta kanisa la Uvira lilimjongelea na akatengeneza maisha ya Kikristo. Tunashukuru Mungu sababu alimsaidia kumaliza mwendo vizuri. Sasa hapa tuna ua hili kidogo, sasa hivi litanyauka, lakini tuna matumaini Mungu ana lile atampatia kwa ushindi ambao ameshinda dunia. Amen.
Ndio tunaenda kusikia mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza tutashukuru mkutano wote ambao wamesikia ya kwamba Nabuhamba ametia mkono katika moto na mumeacha kazi zenu. Unajua huko kwa Uvira kunakuwa makazi mengi, lakini mmekubali kuacha hii siku ya leo kufanya kazi, kuja hapa kutushiriki kwa kumshindikiza huyu baba ambaye ametuacha. Tunasema asante, asante na Mungu awabariki. Tena tunasema asante kwa kanisa la Uvira, kwa kipekee kanisa la Kiaya na kanisa la kule Nazareti Tunawashukuru kwa kazi ambazo mumefanya, kwa sababu mumetushiriki na kumshirikisha huyu baba kumaliza mwendo katika imani na matumaini, mkimuonyesha njia inayonyoka ya kumfikisha kwenye uzima. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa ile kazi. Pia tunashukuru kanisa la Kanga ambalo mumesikia kwamba Mkristo wenu amehamishwa na mumejitahidi kufika mwagira bwijo kuishi mfubo mundu winu. Mungu abagashanire bale. Ndiyo, ikiwa tumesimama hapa ni Jamala na Buhamba, labda nitawaomba Wahamba ambao wanakuwa hapa wanaweza kusimama, tushirikiane kwa kumshindikiza huyu baba yetu.
Mjomba
Nasimama hapa, mimi ni mjomba wa marehemu. Tunapoteza mtu wa lazima sana, alikuwa anatusaidia kwa mashauri, saidia chochote tunapata magumu, mjomba, tunapoteza sana. Watoto wenyewe wanawakia hapa.
ya mjomba
Natakongwa mbele ya Mungu kubyangolera byoshi. Oyi natakongwa mbele ya Mungu kuba Mungu angolera byoshi. Karama na ibani karisanya kiribana kana jilongo batizo kana genda kalongo batizo tuli mubere kana batizwa koli tumwana Mungu mazene yefania. Sasa kanagendera koko mikora ya Mungu, mikora ya Mungu ngangisoma yoko baleta yahanagendaga mu bekingugo byemwa shuwazi anatutugenda nanziga nasigala n'abaana nagaruke natugenda nanziga nagaruke nanzigala n'abaana. Mungu anatabala panasa abaana 12 abashatu banagenda nasigala n'omwenye ajage kuokona kabajanya kikola mukati na mukati lakini mubuta uitana kibihaga ngakugenda ganyene ngo kandi mukolwa wambere anashagayo ili ashagayo tanabwatala koko baraga miyiwira nyene anasala kigambo. Nashukuru Mungu jua mgenda mkanisa nambi namgolemo haliko ni mtani kuli na nchita kayi nanyi bwangana tena kazi nindo watu wabatizi watu naye walaga mgenda nyene nagizete Mungu rwanga bungu ziri mashi ibanya kumwisho ukamugale rwanga bungu ndika kugenda watu naye basi koko na Yesu.
Data vyala angalitigambo yanga bakolano data vyala Vyala bakola hano yegera hano mtamore tigambo kumku wawe.
Haleluya. Bona naimanga hano neshebyala wewe na kwamba ushaja hano. Uno mukuwani tutakwatitwe na ibwisha kwenene ashwa mushauri ngakoko badeta. N'abana isi basigala bandole nyenga shekulu wabo babe ngome na nyehe bamwini ko nikiri musore batakengere batamunanga kututuwa mwamagana musokuluye. Koko nasimira Mungu kubenge amana ulugezi lwage mukatiki nzira ya Mungu. Mungu amugashanire amuwike isambu ikabandi abamala urugendo rwisha naheza.
Ndiyo twamgenderera abana bage banyere n'abatabana bayimuke muguma mutabana mukulu anade kigambo n'abandi banabika maua. Karibu.
Walitoka pande na pande kuja kutusaidia kwa mzee aliyepata hapa. Kweli mimi kama nisimama hapa kama mtu mkubwa, ninaona kama ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naona mzee kama labda ni ugonjwa tu atapata. Sasa mzee akaniambia, bwana, alikuwa naona alikuwa sitafahamu. Na nikamwambia mzee, inataka inabidi sasa kutengeneza. Sasa mzee akaniambia, baba, naona sasa kwenda kwa Filipi ni mbali. Nasema paka hapa tuna kanisa yetu, tutaita wazee wakusaidie kuombea Mungu. Sasa nashukuru sana kwa sababu baba amepata pumzi ya kusema kama waje wamwombee Mungu. Hapo na mimi nikasikia nguvu sana. Tunashoma hapa kwa nafasi ya watoto wote alioacha, wenye wako hapa na wenye wako hapa, tukashukuru Mungu sana. Huyu baba ameacha anatujengea nyumba. Hapana nyumba kama hii analala hivi. Nyumba ni kusema ametoea. Na Mungu akasaidia mzee aje kufia nyumba yake. Kwa sababu unajua habari ya upangai atuka ni maneno makubwa kwa juu wanasemaga mpangai akukilia uende utafutie nafasi fanyia kilio. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu ametengeneza, amemaliza safari nzuri, na tena kwa sisi sote watoto inabidi sasa tukamatane mkono kwa mkono jinsi tulioacha. Ingine maneno tutaisikia siku ya kumaliza kipindi. Asante.
Haleluya. Niye ina imanga hano ngamnyere wage mkulu naleta kongwa kwenene kuti naleta kongwa natele takongwa kubana sange abangulikira nanashibile takongwa ukubona ko twangazungulukwa n'abantu abalinga yako mukuba ilingaja malungu ino yako hano nanabonanga ikitero ko tuli mukile tamukili kitero haliko ikenya Mungu aishiko haho ngahekeza uyu baba ali mundu utamalihinga kulya mfuliro amuleta anayeza anabwira omutima gwokulyagage guluhuke kumbe nanga muzezo nsiku utakagire oluhuke tolera haho abali nyuma bakali amena nanashibile takongwa akatulera likizitema makala anatukuza kuguma na mawe anatuhanula anatubwira ko tukaramba na bayibatwe nabuno tuli na bayibatwe utakayuvwa ishauri lyake yegabana kutereka haliko namudetera kongwa kubyakakola byoshi ashiba mutuhanula nokuhuma mulube hana kigweshiri tutagende koko nashibi nashibile takono Mungu ayivuba bumenge agatusiga hambuka asigakera abana bamuyubakira batuyubakira kundi mutuwini kokuno namagalaga gabahizi haliko kongwa bomenge twakiramu ibi byanyu asiga abajukulu nani tupolisi kandi abajukulu nani enga mnyere wage ngola mushaja koli mini na nyamo kambu amena naibuka Mungu asena kukoma magasha yo Mungu akakola bibisha nabasimira kwenene Mungu amtabale amubike amubika bandi naye agama uwasatanga kubanyera batali hano n'abatabana batali hano gakaholoka haliko Byakakola bishembe akahabwe mbinguni. Amena.
Pangade singu ya Boniface kilina nani nangadete wetulingira kangolere aliko bitagayelera hano zene netwangagira kutusimugu madete tutangashaga hano ilitwangadete omundu muguma mu baana basi yole twangadete abakuyolya mukazi gulwire kyana isa nazo ziri mugenda basi tubagendana abakwi muguma gadeta magundi yanabika maua ile mmoja tatasema na mwingine anatoa maua wale bako banakaribia bakwe
Ndio nina sifikiri sisi hatuna mengi ya kusema, lakini ni kushukuru Mungu. Ikiwa mimi ninashika mikrofoni kusema, si mimi ningesema. Nina mkubwa yangu Alma Munga, ngawa ya Gagaza ni mgonjwa hakufika hapa, lakini mdogo yake huyu anamrepresente. Tunataka kusema asante kwa Mungu, sababu tulipoingia katika hii nyumba tunahesabiwa kati ya watoto wa hii nyumba. Na kwa ngambo yangu binafsi ninaweza kusema kwamba huyu baba alikuwa rafiki yangu, sababu tuliishi naye mzuri, na nilifika hapa kumuona kila wakati, na kama ningefanya juma mbili alikuwa ananiuliza kotukoli abarero zino mtari muoneka. Lakini kama Mungu anamhamisha, shukrani yetu kubwa ni kwamba alikumbuka kutengeneza maisha, sababu kila mwanadamu atakufa. Kwa sababu alitengeneza na amemaliza vizuri, tunasema asante kwa Mungu. Hivi tunakuwa na shada la maua au fungu ya maua ni ya kunyauka, lakini tunajua kwa yote amefanya kwetu, na zaidi kwa sababu amemkumbuka Yesu atapata taji ambalo halitanyauka mbinguni.
mmoja atasema na mwingine anatoa shahada maua. Wajukuu,
Ange hapa.
wajukuu.
Waimanga hano kwizina ly'abajukulu boshi abali hala abali hofi abalonga kino kinyerere kyo kwishi kunga shokulu witu Boniface KINEGE Busiro. Ku lusiku lwa zene tutaishi tulete kuti kena mwayuvwa ko badeta higulu lya maisha kana kwigendera KINEGE Boniface mwizina ly'abajukulu boshi. KINEGE Boniface ashuba muhanuzi w'abana boshi. Ku lusiku lwa zene twamusimira ngawaje tuliri mumalira, lakini bishwa lusiku lokugira ubugeni paske buli bugeni bwake twe bajukulu ashubi tuyishi tweshi tweshi twe bajukulu ashubi tuyishi tweshi tweshi, ingawaje twehe tutaishini, lakini yehe Yoshua mumubuzo mundu fulani uliri kumugasikiri mwanga bakwe mahanga ahali hala na hofu akakubwira yezina agumana ilyo emwe tutaishi tumusimire kuti twamuhunira kisi kwa kasika tukashanira agenderere okutuhunira kisi hagwejiri nichiku KINEGE atafwiri yababoshi bo mwabona asiga hano go baKINEGE n'akazi koshi kashwa mugira tukagenderere kukakola yinji kwatusigira iyo mikashani hanogo buno bwaso buliri bwererezo bugayumba bunaholoke Gugabola, lakini twabulinganisa ne lushende lwagahabwa mu bwami bwa higulu na Rurema witu amugashanire imyaka n'emyakula aimange mwigulu katika Kristo. Amen.
Kwanza kwa haraka haraka tutakuwa na tangazo moja toka serikali, na kabla hatujatangaza, huenda tuko pamoja na hapa tunasema karibu kwa chef de quartier kama anaweza kuwa pamoja nasi hapa, na kama hakuna, acha tuendelee. Tunakuwa na tangazo moja kwanza ambalo tutaanza nalo. Tunajua ya kwamba mkuu wa jiji, maire de la ville, yuko natembelea makata zetu, na leo ilikuwa ni zamu ya kata ya Kasenda, kata la Kibonde na kata la Kakombe na Kitundu Incorporé. Sasa kwa hiyo hatutakuwa tena na mkusanyiko huko huo leo, kwa kuwa rais wetu wa nchi yuko Burundi, na hapo mara moja wa maire de la ville wamealikwa kwa kwenda kumpokea. Pamoja na hiyo, tunaalikwa siku ya kwanza na saa 8. Watu wa Avenue Kabondoza msikie, siku ya kwanza na saa 8 tutaenda kumpokea maire de la ville pale ku Jenki, ku station Jenki na saa 8. Hilo ni tangazo. Kwa ngambo ya serikali tunakuwa na huzuni mwingi sana kwa kumpoteza huyu baba yetu Kinege. Sisi serikali wakati amehamia hapa tumeitwa na tukaona mahali ambapo amehamia. Hakuacha kuwa ananiuliza ya kwamba munakusanyikaga siku gani? Nilimueleza. Pamoja na hiyo akajitambulisha ya kwamba yeye ni Muhamba, na mimi nikamwambia sawa, na mimi mtu wa serikali naongoza barabara hii ni kabila lako. Akasema asante sana, nimekuja nyumbani. Mara kwa mara nikizunguka Mwavini, nilikuwa nikipita hapa nakutana na kaa fasi moja pale namsemesha, lakini hizi siku nilikuwa simuoni, kumbe alikuwa ameshakuwa dhaifu. Basi tunakuwa na shada la ua, tuende kwa haraka. Tunakuwa na shada la ua la kunyauka. Sisi kama serikali tunajua ya kwamba Mungu atampa shada ya milele. Amen. Ndiyo, kwa kumaliza, sisi kama jamaa tunasema hivi. Jamaa la Bahamba ni jamaa kubwa, ndio lenyewe linaongoza majamaa au makabila zote za Wafuliru. Tulikuwa pale tukaona watu wanatuambia saa zinaenda, wengi wataenda mbali. Ni kweli, ni hivyo. Tulikuwa tumetia programu ndogo, lakini wameongeza huku. Sisi hatuwezi kusema neno kabla hatujasitiri mwili. Hapana, jamaa letu linakataa hivyo. Kumbe watu watatusamee, tutatembea hivi. Tuko na gari nne hapa, tuna bisi mbili na beni mbili. Kanisa litachukua bisi moja, jamaa linachukua bisi nyingine, na mwili unaingia kwa beni na watu wengine wanaingia mwa ile ingine beni. Tutakwenda kwa haraka. Wale wenyewe wataona kama hawakupata nafasi kwa gari, wabakie hapa, wasifate gari kwa mguu. Hapana, wabakie hapa, gari zinakwenda, kaburi linajengwa, hatutakawia. Tutazikia ni Kuraza, barabara ya 13. Ni hapo tutasitiri mwili wa marehemu. Ni hivyo tutatembea.
Tutakuja kuwaambia neno kisha kurudi.
Nao mpenzi mtazamaji wa KTV, Aza Kibenge TV, nadhani umeshasikia hotuba ya marehemu mwanzo hadi mwisho. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tunaelekea makaburini ambapo tunakwenda kuilaza mwili wa marehemu. Mengi zaidi, baki kwenye kando yako ya Kibenge TV, utakwenda kujua mengi. Asante pia. Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapa ambapo tulipo tunafika katika kaburi ambapo watamzikia mzee wetu, lakini pako tofauti na makaburini. Sijajua kuwa ni kwenye nani uwanja wake au ndo ambapo wanakuwa wanazikia watu wote. Mimi sijui, maana sioni hata kaburi moja zaidi ya kwake. Labda niulize watu ambao walikuwa watu ambao ni wahusika katika hii familia, watatuambia ni kwa nini walikuja kumzikia huku na kwa nini wamemweka peke yake ambapo hakuna watu wengine. Niko na baba hapa, labda atatuambia mawili matatu kuhusiana na hili hapa. Jambo.
Jambo sana mama.
Ambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa mchungaji Mahojo Manege wa Wichemsepake Lushama, nikiwa mtoto wa huyu marehemu.
Wewe ni mtoto wake?
Ndiyo.
Wangapi hasa?
Mie ni mtoto wa nyumba kubwa.
Oho. Tuambie kwa nini marehemu mmekuja kumlaza fasi yake yeye mwenyewe, hata kama kweli katika kaburi kila mtu yuko peke yake, lakini nashangaa hata hapa ni peke yake, hakuna kaburi yoyote zaidi ya kwake. Ni kwa nini hasa?
Imetupendeza kumuzika hapa kwa parseli yetu ya jamaa kusudi watoto wetu ambao watakaoota na kutoka kwa wakati watakapofika hapa Tuwaonyeshe mahali ambapo tumempumzisha babu yao.
Hii mnayofanya ni kwa ridhaa yake au ni ndo mmeamua hivyo tu?
Ni sisi tumeamua kama watoto wake wa jamaa.
Katika familia mpo wengi. Je, mmeikaa nyinyi wote gisi mko wengi kama gisi tulivyosikia kuwa ameacha wajukuu 105 au 150, ndio eh?
158.
Ndio familia nzima hiyo.
Ndio.
Na wote mko hapa Uvira tu.
Hapana, wamoja wanakuwa Lemera, wengine wanakuwa Kigongo, wengine wanakuwa South Africa na wengine wanakuwa Amerika
Najua utakuwa umekimisi.
na wengine wanakuwa Sange.
Najua utakuwa umemisi kitu sana kwa baba yako. Nini hasa ambao alikuwa anakufanyia sana, hasa alikuwa anafanya katika familia ambacho utakimisi sana aweza kukumbuka kwa Kiswahili ambacho tunakielewa?
Ndio. Amefanya kitendo kikubwa sana kwa jamaa, na ndiyo maana sisi kama watoto tumeamua kumuweka kwa nafasi ambayo ni ya jamaa, kusudi kila mmoja awe anamkumbuka na kwa kutazama mahali ambapo wamelazwa.
Asante pia Kibenge TV natoa pole kwenu, maana ndicho kiulimwengu.
Ndio.
Unajua sisi wote tumekuja na tutapita vile.
Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama ulivyosikia wanakuambia kuwa walimleta katika uwanja wake, uwanja wa familia ambapo itabaki kuwa kama kumbukumbu kwa familia zingine, wale wote ambao wangali watoto wadogo, pia hata na wakubwa, itakuja kuwa kumbukumbu kwao. Huyu ambaye yuko hapa ndo fundi ambaye ametengeneza hapa. Wallahi ni ufundi. Haujambo.
Jambo dada.
Da, mbona padogo kama hivi?
Sio padogo juu tulikamata mesure gisi walipima nani ye sanduku yake ndio tukamesure tukajenga vile.
Yaani hapa mmejenga kisha mnatia mfuniko au?
Ndio tunajenga kisha tutatia mfuniko sasa shamtia ndani.
Tuambie kwanza fundi, umejifunzia wapi hii kazi?
Mimi nijifunza muda mrefu sana. Mimi sikuwa najiinteresse na hivyo sana juu tulikuwa natumika na yeye peke mtoto wake mwenye babake alimwacha yeye mtula, ndio tulikuwa tumika naye depuis zamani sana. Ndio nikaona mzee wake anamwacha, ndio nikakuja kumsaidia kufuatana sina tuliishi naye vizuri.
Hii ni kazi ambayo unakuwa unaifanya tu sana au ulifanya kwa sababu ya kumsaidia rafiki yako?
Naifanzaga kila mara me kwa gisi nilikuwa nishakuwa montare sikuwa najipata na hivyo, ndio hapa niko hapa nikasikia kifo kia babake natokea, ndio nikasema ngoja nikuje kumsaidia kutengeneza hii boro hapa hivi.
Tuambie hasa ni nini hasa ambacho umetumia kwa kujenga ili kaburi mpaka leo hivi?
Ni sima tu na sima na maji na mchanga basi tu.
Asante fundi, tuambie nini hasa ambao unaweza ukatoa niseme kama pole kwa rafiki yako, ni neno gani ambayo unaweza kumwambia?
Tunamtakia tu pole kwa kufuatana na babake amemwacha. Ndicho kiulimwengu juu mwanadamu aliumbwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni ndogo, ila sisi wote tutapita katika hii kaburi, haiko yeye mwenyewe tu.
Asante.
Okay.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia fujo, naona watu wanaanza kuja, gari zimeanza kuja kwa sababu ya kuja kuulaza mwili wa marehemu nafasi yake. Nikukumbushe tu jina marehemu anaitwa kwa jina ifuatayo Boniface, ndio jina ambalo mimi bado ningana nakumbuka. Ila mpenzi mtazamaji, tutakwenda kujua, tutaenda kuonesha mengi zaidi, maana tupo makaburini ambapo unavyoona watu wanaanza kufika kwa sababu ya kuendelesha mazishi. Boniface ndiyo tulimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi yetu. Alikuwa baba yetu, pia alikuwa mshauri. Labda hata siku moja na mimi angekuja kwa sababu ya kunishauria, lakini mimi muda wangu niseme labda ulikuwa bado haujafika. Endelea kutizama vizuri, endelea kutizama vizuri kitu ambacho wanachokifanya hapa, maana utakwenda kujua mengi. Kama unavyoona gari hizi zinakuja kwa kuja kuulaza mwili wa marehemu. Asante, nikuache kidogo endelee kuona gisi mazishi itaanza mwanzo hadi mwisho. Tutakutana tena hapo baadaye. Nyuma kamera iko Boazi Salumu ambaye anafanya tuonekane zaidi. Asante.
Wa KTV kuwa mwili wa marehemu unaletwa kuulaza nafasi ambapo inastahili. Kama unavyoona marehemu huyu ambaye tunakwenda kumwacha nafasi yake ambapo anastahili kuishi. Nikukumbushe tu majina yake, anaitwa Boniface, ndo jina ambalo alikuwa anaitwa. Na kama unavyoona ndo huyo ambaye tunakwenda kumweka nafasi yake, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV ambao unakuwa unatuenjoy sana kwa kutizama vipindi vyetu. Endelea kufuatilia vipindi vya Kibenge TV, utakwenda kujua mengi mengi zaidi. Asante pia na uendelee kutufuata.
Kula ngambo ya huku. Kula ngambo ya huku. Hapa hivi. Napata kufilme. Shuka chini sisi. Shuka ngambo ya chini. Hapo hapo. Sasa unarudi mnapanda kule kadogo.
Ilimbuto tugasiga twabyala yanga kuligambo lyawe lituwiziri langa lili polisi luguma ikyanye kibuga kigalaka agayuvwa iparapanda kwegalaka haho na haha haganazuka hagana imanga tunageni msanganira hamwe tu Yesu mukyanya kongwe na kandu yagirwe yishinda twagihunira twagikaga mukati kwa bushobozi buzina dana mwitu Yesu leki abaganda bagagilange kyanya tugabiko y'umukozi wawe yaha abaganda kushaga mwigulu bagizunguruke halinde gomlegere kyanya mango guhika data rurema amatwiri galigemu age gomuhezizi agayuvwe kyo kibuga no kuzuka kongwe imenge yababoshe bashalagira tweshi utugashanire no kumukola bagakola ubagashane kwengere izina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nchi nzuri ya tungoja huko juu ya mawingu, watakapokusanyika wateule, siku zinatubakia zinapita mbio sana.
Hakuna kamba, hakuna kamba mzee, hakuna kamba. Itashuka. Haitabomola, itashuka.
Hapana kuingiza kwa hapa.
Watu mbili wataingia ndani.
Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, ufalme wetu Yesu yu karibu. Tuamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Tunangoja sana mkombozi wetu, kwa dalili tunaona siku yake ni karibu. Zinatuarifu Yesu ajaima, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, ufalme wetu Yesu yu karibu. Maandiko yanasema mkombozi atakuja, katika mawingu ataonekana. Haleluya, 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 atafunga yule mwovu aliyejaribu kutuangamiza.
Ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, Roho mfalme wetu Yesu yu karibu. Katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka, waamshe uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yu karibu, Roho ufalme wake Mungu yu karibu. Roho ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote, Roho ufalme wetu Yesu yu karibu.
Misori ibili, vijana wawili wanachukua.
Sawa na kisima safi yenye maji mengi mema,
Tunaenda kwa mbele
Ndege
Mimi nilikuwa nani? Nilikuwa nishashusha.
Sasa wewe
Iste dunia kombe.
Aba nafikiri basikia. Wageni wembe kimoya kimoya.
Fungia upembe.
Yesu
Haiko bana.
Haiko sawa.
Ah, ni tu mbili.
Ingine moya.
Inaterezaga.
Yesu
Kama
lango nzuri la mbinguni
hiyo mbili itaenea kweli. Mbili itaenea. Mbili ndio mfupi.
Itafika hii ni ya mrefu, itafika. Simkiazongea itafika. Mkisimama.
Ni milala.
Mnyangula kwanza kule. Mnyangula tu.
Pole pole.
Haitafika ba. Mtoshe hii ngamba haitafika. Hii ngamba haitafika.
Itainama hii itainama.
Haitaingia toa. Haitaingia mpanishe yulu.
Nyangula huku.
Sawa, mubomole tu. Hapana.
Ya mfupi.
Ni mfupi. Sanduku yulu. Mpandishe yulu. Mpandishe yulu. Tulijenga sasa tupandishe kipimo. Leta beshe, leta beshe. Bomola hizo. Hapana kuchukula. Hapana kuchukula. Ona leta huku. Bomola hiyo. Bomola ile kule. Bomola hii. Bomola hii. Bomola yulu. Bomola huko. Bomola yote. Ona kaka, wana toa ile mlango iko nyuma ile mnafikia.
Bomola mpaka mipembe iko hapa.
Nyangula kule yulu.
Nyangula yulu.
Huko hae.
Mbona mnakokota kikwembe yote kule? Mwache kikwembe.
Kwembe.
Kikwembe tena pale. Anga na ile kiwambazi. Kikwembe nini nafasi sasa imepesha.
Kikwembe.
Shusha. Kikwembe.
Ona shusha.
Shusha kikwembe. Achilia kikwembe chako wewe.
Toa hayo, chomola hayo.
Chomola kikwembe.
Chomola vikwembe.
Ati umache kule
Sasa tuingie na nafasi ya kwa wazi.
Wapataka?
Haikuvunjika pale. Haikuvunjika pale.
Sibachie hivyo hivyo watazika.
Hapa ilivunjikia depu mule vile wanamke walikwarusha pale.
Kidogo na bana kule.
Mko anataka kushusha na bomola mpaka.
Kisha
Haiwezi ingia fasi iko kidogo pale.
Wewe ilete sasa. Ilete huko. Ona je. Fundi.
Haiwezi ingia.
Ona gra. Wewe bebe hivi hailete. Ibebe hivi hailete.
Bachie hivyo hivyo watajengea pale. Watajengea pale.
Sawa, inashuka. Hiyo inashuka. Hiyo inashuka. Jenga sasa hapo.
Pole na kazi fundi.
Kanyaga hapo.
Ishafika, ishafika. Toka tu fundi anze jenga.
Fundi, pole na kazi.
Ndio, tunataka kwanza tusome neno fupi. Neno naandikwa katika Ufunuo wa Yohana 14:13. Nasema kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni kisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, naam, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Amena.
Kamata kamoyo. Ndio, kufuatana na kumwamini Yesu kuwa Bwana tumekulaza hapa kwa mwili wa udhaifu, lakini utafufuliwa kwa mwili wa mwisho.
Amen. Omba Mungu sasa. Baba, katika jina lako Yesu, tunakuwa hapa kutoa vile heshima za mwisho za papa ambaye umeweza kupumzisha. Acha alale kwa amani, na siku ya mwisho parapanda la Mungu litakapolia, asikie lile parapanda ili apate kulaki Bwana Yesu pale hewani. Tunashukuru maana utasaidia hawa wenye kuhusika na hii kazi, uwabariki hata waimalize salama. Na sisi tunataka kurejea nyumbani, tunaomba urejee nasi kwa amani kupitia jina lako Yesu, amena.
Amen.
Naam, mpenzi mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu huyu ambaye tunasimama naye hapa ni mke wa marehemu ambaye mume wake amefariki. Labda atatupatia ushuhuda kidogo sana kuhusiana na marehemu, aliishi naye aje na haya tu ambao wamefikia. Jambo.
Jambo sana.
Jina lako nani?
Paulina na Baruma.
Tetea Paulina, kwanza tuseme pole kwanza kwa msiba ambao umepata. Pia tungetaka tujue ulikuwa unaishi aje na mume wako?
Tunaishi kule nani maana hapa kuna Kiwondwe.
Na mlikuwa mnaishi naye ai?
Kanisa tuisha mzuri na yeye sana.
Aligonjwa sana?
Sana, ni miaka ni mingi.
Ushaishi naye miaka mingi?
Mingi, aligonjwa miaka mingi sana.
Ukazala naye watoto wangapi?
12.
Watoto 12. Tate, tuambie kwanza nini yenye babu alikuwa anafanya sana yenye unaweza kumbuka? Sama alikuwa anakuchamba, alikuwa anakupiga, alikuwa anakutukana, alikuwa anafanya nini?
Hapana, hapana kunipiga. Kumbeleza.
Anamubembelezaka na kumuombea kila kitu.
Labda tumsikie bibi. Unajua bibi anaweza kawa hataki kuzungumza. Bibi, tuambie kwanza alikuwa anakubembeleza katika hali gani?
Hali ya nyumba. Nimkamate mzuri na nikamata mzuri.
Alikuwa anakuongoza sana maombi.
Mie
Muombe Mungu. Na ukakuwa na Tuambie nini hasa unaweza kutuma kama
Mshaka.
Wanataka enda hapa wananichunga na waona.
Tuambie ujumbe ambao unaweza kutuma kwa watu ambao wako na kuona. Nini unaweza waambia, aweza shauri unaweza toa kwa watu?
Ujumbe gani? Ujumbe wa Mungu.
Kumuombea afike kwa usalama, na hiyo hiyo ndio njia yetu.
Tu. Muombea tu.
Muombea tu. Sawa, asante.
Nasema sana naenda.
Okay. Okay, mpenzi mtazamaji wa KTV, Eza Kibenge TV, nilikuwa nazungumza naye, alikuwa ni mke wa marehemu ambaye alifiwa na mume wake. Utaelewa maana unajua kuna wengine kusema inakuwa ni vigumu sana, na wakati kama na huu wako katika msiba, kuongea kwake inaweza kuwa vigumu sana. Nikukumbushe tu hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Ulimwengu tumekuja na pia tutapita, maana sio kwetu, hakuna ambaye amezaliwa hapa, ni kama wageni tu sisi wote. Nikukumbushe tu langu jina niite kila siku Hamida Kabangi, kipenzi chako wako kila siku. Nyuma kamera niko naye mkali wangu anaitwa Boazi Salomo, ambaye ndo amefanya siku ya leo uendelee kututizama vizuri. Asante mpenzi mtazamaji wa KTV, tukutane katika vipindi vingine. Kwa heri pia na uendelee kuenjoy kwa mengine. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.